Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Good news, taarifa bora sana kwa mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans. Ni sasa Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou anukia tena katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki anatarajia kurejea Jangwani kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2025 ili kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kama nilivyoripoti Juni 27, Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa miezi miwili wenye kipengele cha kununuliwa moja kwa moja kwa shilingi bilioni 1 na milioni 700 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2025, endapo Wydad watashawishika na kiwango chake au Stephane Aziz Ki atarudi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kisha Wydad Casablanca watalipa dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 395,804,785 kama ada ya mkopo wa miezi miwili. Ikumbukwe klabu ya Wydad ilimhitaji sana Stephane Aziz Ki kwa ajili ya FIFA Club World Cup. Taarifa zilizonifikia hivi sasa ni kwamba kocha wa Wydad Athletic Casablanca amependekeza nyota huyo kurudi Young Africans ili Wydad Casablanca waendelee na sajili zingine kuelekea msimu ujao 25 2026. So Stephane Aziz Ki anarudi tena Tanzania, kisha Young Africans wanayopata wanaweka mfukoni dola 150,000 kama ada ya mkopo na maisha yanaendelea. So Young Africans kwa miezi hiyo miwili wamepata faida ya milioni 395,804,785 kwa kuwepo kwa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Wydad Athletic Casablanca ndani ya miezi miwili. So muda wote kuanzia hivi sasa Stephane Aziz Ki atarejea Tanzania. Kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani au kuwa wa kwanza, tembelea YouTube channel yetu ya BeaTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zetu. Bye bye.